E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nasogezeana vitu ambao umechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So moja kati ya issue ambayo imeweza kuchukua ni nafasi kubwa na headline naweza nikasema ni issue ambayo inahusisha hawa masuperstar wawili na si wengine bali ni Nandy anayejiita African Princess, lakini pia na Zuchu ambaye of course wamekuwa wakifanya kazi ya muziki kwa kitambo sasa, na of course wamekuwa wakiwakilisha muziki nje ya mipaka ya Tanzania kwa ukubwa zaidi kutokana na hits ambazo wanakuwa wanazitoa. So ni moja kati ya females ambao wamekuwa kwenye game na wanafanya vizuri sana. So tumebakiza siku moja kuweza kuelekea siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Valentine, na of course ni siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, haswa unapofika mwezi wa pili au tunapoanza mwezi wa pili, kwa sababu ni siku ambayo inaonyesha ishara ya upendo haswa kwa watu ambao wako kwenye masuala ya mapenzi, lakini pia hata kwa wale ambao wana upendo na ndugu jamaa na marafiki na vitu kama hivyo. So mara nyingi watu huwaga wanapeana zawadi na vitu kama hizo, so imekuwa na heshima kubwa sana duniani kote. So moja kati ya kitu ambacho kimekuja kushangaza bwana ni superstar huyu kutoka hapa 255 na si mwingine bali ni Nandy au African Princess kuweza kudai kwamba Valentine kwake sio lazima. Hii ni kauli ambayo of course imeweza kumshtua pia hata Zuchu ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ameisubiria kwa hamu sana Valentine, na tumekuwa tukiona bwana hata dropouts za ngoma zake nyingi zimekuwa zikielezea sana mahusiano ya mapenzi kwa kiasi kikubwa sana, na hata hivyo pia kuna zawadi ambayo aliexpose kwamba ataweza kuitoa siku ya Valentine kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So pindi ambapo anasikia mtu kama African Princess anadai kwamba Valentine sio lazima kwa upande wake, ni siku tu ya kawaida, na of course tunaweza kuona pia hata kwenye verse moja ya Nenga alishaidai kwamba Valentine sio issue kwetu, ni siku tu ya kawaida. Kwa hiyo it means kwamba wao wataendelea na harakati kama kawaida, lakini pia nje ya kwamba wanaendelea harakati kama kawaida, wanaamini kwamba upendo ni unaishi kila siku. So upendo ni kwamba ni siku wa Valentine tu, then unaishia hapo hapo. So imekuwa ni moja kati ya kauli ambayo of course imeweza kushtua kwa asilimia kubwa sana pindi ambapo mtu kama African Princess Nandy anapodai kwamba Valentine bwana so issue kwa upande wake na sio lazima kuweza kuifanya kwa upande wake. So hata usipoona kwamba ameweza kuwishi ile kwamba kwa mpenzi wake na vitu kama hivyo, haimaanishi kwamba anamchukia au ampendi na vitu kama hivyo. So kauli kama hii pia hata kwa Zuchu ni kama vile imeanza kumshock kiasi cha kwamba naye aanze kufeel kwamba kwa kuto kumfanyia surprise either mpenzi wake siku ya Valentine huenda ikawa ni issue ambayo sio issue sana, ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa asilimia kubwa sana. Sijui kwa upande wako mwana Hot Data 24, Valentine kwako bwana ni issue kubwa au ni nini? Unaweza ka comment hapo chini tuweze kujua muono wako ni nini, then next video nitaweza kupita nayo na kuweza kukujibu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.